Huduma bure. Mkinichagua tarehe 29, huduma ya afya ni bure. Haya mambo ya bima bima haya, ongeza thamani kilimo cha miogo na nitaongeza thamani miogo. Nitatengeneza viwanda vya kuchakata miogo Mkuranga hii. Muhogo una thamani kubwa duniani. Nitatengeneza kiwanda. Serikali ya AFP itatengeneza kiwanda cha kuchakata miogo na kupandisha thamani miogo. Watu wanateseka ndani ya viwanda vile, watu hawalipwi kwa wakati ndani ya viwanda vile. Ni kwa sababu watumishi ambao wamepewa mamlaka si wazalendo, hawana huruma na Watanzania hawa.
Hapa tumekaa na tumefikiria, hasa wanawake na watoto. Kuna mambo ya udhalilishaji ya watoto, kuna ambayo sisi yanatukera sana na kutuumiza katika kichwa chetu. Mwenyekiti wangu sana hupenda kulitumia hili neno na kusema watu hao watapewa adhabu ya kutolewa nguvu za kiume ili watoto wetu wabaki kwa salama. Na pale endapo anaingia mambo ya kijinsia, sisi wanawake ndo tunaumia na tunaona nini kinatendeka. Ndio maana tukasema hatukubali mwaka huu. Kina mama tumeamua ili kuja kushirikiana na kina baba kuleta maendeleo ya Mtanzania. Kina mama oye! Huu ni mwaka wetu, hakuna kurudi nyuma. Tunatakiwa tujitokeze, tuwape ushauri, tuwape nasaha ambazo na maendeleo yataleta msingi katika nchi yetu ya Tanzania. Tanzania yetu ni nchi ya amani na upendo. Tutafanya siasa zetu na kampeni zetu juu ya
Sera zake ni mzuri tu, kama anataka kuboresha vizuri na mambo yanaenda vizuri, lakini tukileta sera za uongo watu watakuwa hawakuelewi sasa hivi, na vijana wengi wanataka changamoto, umeelewa? Wanataka mfumo tofauti, mfumo wa Nyerere na sasa hivi. Usio kama uko mtu nitafanya hivi, si unaona sisi hata station ya chuma hapo hatuna, lakini kama tunapata vizuri, tunapata station zetu za chuma, kila mtu anakuja anajua, anasimama, ananunua biashara ni fresh, lakini tunazidi kutegemea, ndio maisha yetu yanavyokuwa hivyo, sijui umeelewa? Changamoto yetu maana yake ndio hiyo, tunataka tuweke mfumo vizuri, na sisi tuko tayari kuchagua tulete rais tena mwingine na tujue madarakani naye ataingia vipi. Sio kila wakati tunajua tunaenda kwenye chama kimoja tu. Ukitoboesha vizuri na sisi tunajua hapa tufanye vipi. Sisi tuko pamoja, alivyoongea sera zake ni mzuri tu, hana homa hana nini, lakini sisi tumemkubali. Tunataka mafanikio kwa wote, wewe na sisi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.